أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhu khutbatina al-yawm sanatahaddath hawla ta'ati an-nisa. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia madhara ya wanaume kuwatii sana wake zao. Ni mafundisho ya Uislamu yaliyopo katika kitabu, katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno yake matukufu anatuelekeza tuishi na wanawake kwa wema, na hakutuelekeza kwamba tuwatii wanawake. Allah alisema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Kuishi na mtu kwa wema sio kumtii katika kile ambalo analitaka, katika kile ambalo analihitaji. Lakini leo mafasidi makubwa, maharibifu makubwa ya kifamilia, maharibifu makubwa ya kijamii ambayo yanaendelea katika maisha ya watu wengi, hasatan katika maisha ya wanaume, ni pale ambapo wameyaegemezea mambo yao kwa wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mambo yatakapoegemezewa kwa watu wasiokuwa wa mambo hayo, basi subirini kiyama, subirini maharibiko, subirini matatizo. Na ndiyo sasa jamii yetu leo inahangaika, wanaume wengi leo wanahangaika, wanalia, wanateseka, wanapatwa na matatizo, wanapatwa na maradhi. Ni pale ambapo walikiuka mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakakiuka mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema Mtume, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, pale mambo yatakapotegemezewa wasiokuwa wenyewe, subirini machafuko, subirini mahangaiko, subirini mateso. Leo wanaume wengi wanateseka, leo watu wengi wanateseka na wake zao, wanasahau mwanzo wa wao kuanza kuteseka ni pale ambapo waliyategemezea mamlaka yote kwa wanawake. Hutuba inatuambia inna fi ta'ati nisai adhrarun wa mafasidun, hakika katika watu kuwatii wake zao, mtu mwanamke anatakiwa aheshimiwe, mwanamke anatakiwa ahudumiwe, mwanamke anatakiwa asikilizwe, lakini mwanamke hatakiwi kutiiwa katika kila analolihitaji, kila analolitaka. Sasa hutuba inatuambia inna fi ta'ati nisai adrarun wa mafasidun yubayinuha alaiha alkitabu wa sunna, hakika katika kuwatii wanawake kuna madhara mengi na maharibiko mengi ambayo yanawekwa wazi na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min aqwali ulamai, na pia katika kauli za wanawachuoni. Wa mimma jaa fi alhadithi sharifi an amiri almu'minin Ali alayhi salatu wassalam, katika hadithi ambayo imekuja kupitia kwa amiri almu'minin Ali, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathu muhlikat, mambo matatu, mambo ya aina tatu ni mambo yanayoangamiza jamii. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza taatu.